Kwa upande wa mradi huu ni bilioni 17 ukiongeza bilioni 5.5 kwa mradi ambao unaendelea sasa hivi, lakini kwa chanzo cha Butimba serikali imewekeza shilingi bilioni 69 mheshimiwa.
Ndio maana ninachokisema tunataka kazi ifanyike Msenyere.
Sawa.
Consultants huwezi kusimamia tutakuondoa. Hapa leo hakuna kazi, nawaambia tena. Lisije likajitokeza tena. Si wewe tuna wa consultants wengine. Tunapokuja kusimamia miradi msituuzie mbuzi kwenye gunia. Yaani kwa sababu tu kiongozi kaja, watu wanavaa vigwanda gwanda vyao, wanajiatachi, wanagonga gonga. Nakwambia tena, ifike mwisho. Simamia mradi ukamilike, watu wapate maji. Maji hayana mbadala. Maji uhitaji wake ni mkubwa. Kama swala lingekuwa ni pesa, maana yake tungesema pesa hakuna, tunatakiwa tulete pesa. Huu mradi pesa zake zipo, mradi ukamilike kwa wakati, wananchi wa jiji hili la Mwanza waweze kupata huduma ya maji. La pili, kuna tenki la Igogwe, kuna tenki la Kahama tangu 2017 hakuna usambazaji wowote. RUWASA na nyinyi mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Mwanza, MWAUWASA, mjipange mradi hile wa tenki la Igogwe, tenki la Kahama, mwende mkakamilishe, wananchi wale waweze kupata huduma ya maji.
Nimepokea.
Lakini la tatu ambalo nataka nilizungumze, na si la mamlaka tu ya maji hapa Mwanza, mamlaka za maji zote nchini, na naomba niwape salamu zao, wakawaeleze makomesho manager, ni haki ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji, lakini mwananchi naye asisahau ana wajibu wa kulipia bili za maji, lakini bili za maji zisiwe bambikizi. Zimekuwa kelele baadhi ya maeneo wananchi kulalamikia bili za maji. Naomba wakurugenzi mwaelekeze makomesho manager wenu wasiwape target za makusanyo wasoma mita ambazo sio halisia. Leo unampa target msoma mita kubwa ambayo haifikii kuikusanya, maana yake atakachokifanya anaweza kumbambikizia mwananchi wa kawaida juu ya ulipaji wa bili ili wewe akufurahishe wewe kiongozi wake. Ekeni makadirio halisia juu ya ukusanyaji wa mapato kwa maana ya bili za maji, ili wananchi hawa waweze kulipia, lakini walipe bili stahiki ambazo zitakuwa sio kichefuchefu ama kuwaumiza. Hayo ndio mambo ambayo nataka niyatumie salamu, lakini naomba consultants ujipange. Ukishindwa kujipanga, sisi tutakusaidia. Tunataka mradi huu kwetu ni muhimu, wananchi wa Ilemela, wananchi wa Nyamagana waweze kupata huduma ya maji kwa sababu tumekushawekeza pesa nyingi sana. Asante sana.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.